Kuna hii taarifa ambayo sio nzuri kumuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambayo imepostiwa sana na kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii leo juu ya Tundu Lissu kufanyiwa jambo baya, ambapo taarifa hii na mimi tumeleta hapa ili tuweze kupata comment ama maoni yako. Taarifa hii imepostiwa na wanaharakati mbalimbali, lakini pia viongozi wa vijana wa Chadema, na hii ndio sababu haswa iliyofanya tuisogeze hapa kwako. Tukinukuu kwenye peji ya Hildanewtone ambayo ni kiongozi wa vijana wa Chadema, ameposti picha ya waziri mmoja mkubwa nchini Tanzania, lakini pia kiongozi wa polisi Dar es Salaam mkubwa tu, na kuandika: nimejulishwa kwamba baada ya serikali haramu ya dash dash kuona mbinu zao zote za kutaka kumaliza Mheshimiwa Lissu kwa gerezani zinavuja, sasa wamekuja na mpango mwingine. Mpango huu unaratibiwa na akaandika jina la waziri huyo pamoja na kiongozi wa polisi. Akasema wamepanga kwamba kesi ya Mheshimiwa Lissu itakapoanza kusikilizwa mahakama ya rufani, atabadilishiwa askari magereza wale ambao huwa wanapanda naye gari moja kwa ajili ya kumlinda kila wanapompeleka na kumtoa mahakamani. Badala yake wataletwa askari wa KMKM kutoka Zanzibar. Hao ndio watakuwa wanapanda naye gari moja na watavalishwa nguo za askari magereza ili wasishtukiwe. Wamepanga kwamba mara baada ya kesi kuahirishwa, Mheshimiwa Lissu atakapokuwa anatolewa mahakamani kurudishwa magereza, wakiwa njiani, msafara wa magereza utavamiwa na watu wenye silaha, kisha watafyatua risasi. Kutakuwa kama kuna majibizano ya risasi, then wale KMKM ambao watakuwa naye ndani ya gari watamua kwa risasi humo humo ndani ya gari. Then serikali itakimbia kwenye media kusema kwamba kauawa na watu wasiojulikana. So wanawasaka watu wote waliohusika kwenye shambulio hilo ili wasionekane kwamba ni wao. Wamepanga mpaka watu watakaokuja kuwatetea kwenye mitandao ambao watakuwa wanasema serikali haramu haihusiki na kwamba kama ingetaka kumuua basi ingemuulia magereza. Yaani dash dash ameua Watanganyika wenzetu zaidi ya 1,000, ameiba maelfu ya miili na kuizika kwenye makaburi ya halaiki ili kupoteza ushahidi. Tangu aingie madarakani hadi leo kateka na kupoteza watu, lakini bado hajatosheka na sasa anataka damu ya Mheshimiwa Lissu. Wapendwa, kama tusipompambania Mheshimiwa Lissu wa watu watammaliza. Huku tunaona maana mpaka sasa wameshagundua kwamba hawana ushahidi wa kutosha kumtia hatiani ili wamnyonge, ndio maana wanapanga njama za kutaka kumuua kwa risasi akiwa bado mikononi mwao. Akaandika tena haya fulani mbona iruka, then akaandika jambo moja ambalo unatakiwa kulitia akilini ni kwamba kama wakithubutu kutekeleza huo mpango wao wa kumuua Mheshimiwa Lissu, nchi itatawalika, yani maandamano ya Oktoba 29 itakuwa ni cha mtoto. Kwenye posti hii kuna comment za watu ambazo ni nyingi sana, karibia comment 300. Nikisoma moja comment imeandikwa, kwanza itakuwa akili ya kipumbavu sana kuwahi kutokea, yaani mtu auliwe ndani ya mikono ya serikali waje kusema wasiojulikana. Upumbavu huu wa kiwango cha misukule, Mungu bado anamlinda Mheshimiwa Lissu. Hayo aliandika Tony Faza. Lakini Kefa Gideon amesema hamna serikali inaweza kupanga tukio la kipuzi hivyo, umelishwa matango pori wewe, akimaanisha alioandika taarifa hii amedanganywa. Lakini Orogababu akaandika bado hakuja poa, wanataka tena kuleta kubwa zaidi. Sasa dawa yao ni kufanya patrol njia nzima kutoka gerezani mpaka mahakamani muda wote. Tuone hao wa kuvamia msafara watatokea wapi, na kwa uwezo wa Mungu hawatafanikiwa. Wapenda haki wajitokeze kukaa barabarani, ulinzi dhidi yao. Mwingine akaandika historia ilishaletaga Recho wiki 2 nyuma. Huyu ni Egno Michael. Lakini Kileo Dennis akaandika Mungu anachukizwa sana na kumwaga damu ya mtu tena isiyo hatia, na huwa inalipa kisasi. Amini, wapo wengi watasimama na waishi. Kuna kizazi chenye chuki mbaya nyuma. Komenti ni nyingi shoti, lakini nimesema nikusomee hizo chache. Sasa kufuatia hili, wapo wengine wanasema huenda ni kitu cha kweli, kwa sababu Hildanewtone mara nyingi huwa analeta taarifa ambazo bado hazijatoka, ni za ndani ndani, lakini wengine wanasema huenda Hilda na wanaharakati wengine wamepanga tu kuleta hayo ili kuzidi kutengeneza chuki dhidi ya serikali na wananchi na kufanya wananchi wa Anze kusimama kutetea Lissu kuachiwa. Mimi sijui ukweli wa hilo, lakini nategemea kupata komenti yako hapa chini. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.